The numbers, we need numbers, crazy numbers. Unaona kama zile numbers tulikuwa nazo Tuesday ya kuoccupy parliament. We need such kind of numbers and we don't need to.
Amepropose because hii maandamano ya one month tumefanya imeenda zero. So we should not allow parliament wavet hawa watu. We go and occupy parliament again and again and again. That means like 24/7 tunaenda, like we occupy the streets every day. We ground Nairobi. Ruto ajue kwamba Raila is not the solution of what we are asking. Naelewa. Let me stop there first. Nimechanganyikiwa kidogo. Ile swali ulikuwa unauliza ni gani? Kuna mtu aliniuliza swali nikiongea.
Okay, nilikuwa nimekuuliza swali, but I think I've got you. You meant that we should just occupy parliament and then Ruto tumalizane naye 2027. Okay, thank you. Next speaker alikuwa nani?
Ilikuwa Marvin.
Okay, Marvin. Okay, Marvin, speak.
Hello, mnanisikia?
Kabisa.
So mine is this. Hawa sasa wanatubeba ufala sana. Na wamejua sisi tuko lenient. And the fact that tuko lenient wana take to their own advantage. Mine is kama naweza support Kenyo mse amesema to occupy parliament daily. Hawa wasee wasikuwe vetted. Like tupe hawa wasee kazi ngumu, hata wasifanye kazi yoyote. That's the only way tutakuwa hard kwa hii kitu yote. Wasee wamekufa, tumeumia, wengine wetu tumepoteza bees. Mbona si tuwache wafanye kazi yao venye wanataka, wakitubeba ufala? This is not something we are supposed to allow. Tufanye kazi yao ikuwe ngumu, ngumu, ngumu na ngumu zaidi. Ni hayo tu manze.
Thank you for keeping it short and direct to the point. Occupy Parliament should still be on. Okay, thank you, Marvin. Next speaker should be a lady. I don't see Lea or Bella.
Peana mic, kuna kitu na attend to. I mean pea the next speaker. Naongea ina few, kuna kitu nafanya briefly.
Okay. Okay. Randomly, Kaiwa Junior and then Kotlin and then Chemjor in that order to add more speakers.
Hi guys, I hope niko audible. You can give me a thumbs up if niko audible.
Okay, yeah.
Okay, sawa. I don't even know where to start. Manze, at this rate, ni kama naenda kukuwa na anger issues because every day unakasirishwa na hii gava and every day it gets worse. Like hiyo kitu imesomwa and I just cried fast. Ndio hiyo kitu initoke kwa chest like cause nimesikia tu yani hasira ingine. Hata sidhani heartbreak ishainifikisha hapo, you know? Cause what kind of bullshit is that? Hiyo ni nini? Like you can't even understand how Ruto operates because umse ni either is a madman, stupid, or intentionally trying to piss us off because tukuambia hatutaki Murkomen, utuwekee Murkomen. And as if it is not even worse, unaenda unatuokotea Joho na huko unatuletea like and I don't know what makes them think because someone talked in parliament jana, this guy anaitwa nani, Kaluma, the Kaluma idiot, and he was saying they wouldn't vet the names before the president gave the list that Baba gave them. Meaning this is very transactional. It has nothing to do with competence. It has nothing to do with performance. It has nothing to do with, it's a matter of scratch my back, I scratch yours. And this is the reason I'm saying, mimi hata nimeuliza tuna hit streets saa ngapi juu manzie kesho ikibidi tuamke 6 tufike hiyo town, we are going. Hii ni ujinga and this is something we cannot live with. Mtu kama Murkomen, with the youth we made it clear we do not want anything to do with him, and then this guy goes around and gives us the middle finger, anamweka kwa docket ya youth and whatever. Like bro, what? Anyway, that said, I think at this point there's nothing like having a conversation with this government because clearly, like unaona hadi leo, even the government bloggers themselves are shook. You know, they didn't expect that kind of a switch up. And remember, I'm saying this is what sycophancy brings you because we ulikuwa una defend nini? Jana we had a killing spree. Nigga doesn't even address anything about it. We saw people being shot dead.
Kwa balkoni yake, msee ako kwa nyumba yake unashutiwa. Tear gas was thrown into houses with kids. Nigga doesn't even like talk about it. Yeye anakuja hapa kututhreaten ati people who disrupted peace will be. Alafu guys talking about ati witness protection. Atuambie kwanza witnesses wenye walikuwa wa kesi yake ya ICC. Si wote walidisappear, they all died. Walienda wapi? And then he's telling us that he'll protect witnesses. We know his game. So this is not someone who is, this is someone who is willing to kill and kill and do anything as long as he remains in power. And that is why hatufai kumpatia time ya kuketi aji build tena. Tunafaa tumdestabilize kabisa. And if it really means like people going out every day, you don't even need a plan. Mnyi mkiamka tu mkisikia leo tuende tuandamane, muende. You don't need someone to tell you to go, because kila mtu anajua the reason they go to the street. So we should actually like make it, and we should sasa it's about time we join forces, because unaona the political class only cares about themselves. And there's a very big reason Joho amepewa hiyo docket ya mining and stuff, because we have lately there's been a conversation about the minerals we have in Kenya, and hakuna mtu ajui Joho and the kind of business he does. So this is what they are trying to do. They're trying to like shield it off na wa keep it away from us getting the information we need. And we know hizo minerals ziko because there's been little proofs here and there, here and there. So we should come out na to join forces as youths, to include mpaka wale wenye wako mashinani, wenye wanaenda kudanganywa tulitoroka kwa Twitter space, because most of those people don't actually know what happens online. And we need to like get to them, tuongeleshe, tuwaelezee what is happening, the kind of a maniac this guy is, because he's a madman. He moves mad. And to nini also venye unaona like kuna Twitter and TikTok nini, we need to like join forces. Upate there's a certain way tuna communicate between both apps to strengthen hii kitu, because TikTok has really, it has also helped in this movement in as much as pia sisi tumefanya, because they have a lot of civic education is going on there. Now, one thing with TikTok ni most of other people in the villages, you have TikTok, they use TikTok. So TikTok is also very helpful. We shouldn't feel like we should involve them and we should be with them, because most of us tuko na account hapa na tuko na account huko. So it's always good to convey the messages we have here through to TikTok and from TikTok to here. It's going to help us. Like we need to join forces. Like, we need the numbers. We need numbers. Crazy numbers. Unaona kama zile numbers tulikuwa nazo Tuesday ya kuoccupy parliament. We need such kind of numbers, and we don't need to give this man peace. Yeah, to pay peace. Mbona tumpe peace? We should give him hell. We rain hell on him and like crazy vibaya sana. Thanks. I think that's all.
Okay, well, I'm seeing notifications, bots zimejaa kwa my notifications, they are tracking this space mbaya sana. Anyway, the next speaker was Kotlin and then Chemjor and then we get a lady.
Hello, mnanisikia?
Kotlin Kamau?
Hello, mnanisikia? Milan, unaweza nisikia?
Yes.
Hello, mnanisikia ama I have an
Yeah,
Yeah, go ahead,
issue with my net?
tunakusikia, tunakusikia.
tunakusikia. Tunakusikia, endelea.
Oh, so mimi kwanza sasa naumwa, niko na hasira ingine mbaya. Kipchumba Murkomen kurudi kwa cabinet inanifanya hata nasikia vibaya. Kwa hiyo cabinet mi nimekuwa nikichukia wase wawili, Chirchir and Murkomen. Alafu naona hawa wase wameisha hata kupewa docket zenye pesa ni mingi. Unaona? Sahii Ruto sahii anajua yes, ashatumanage. Because one, the opposition is now in bed with government. Alafu ukiangalia tena, sahii issue tutakuwa nayo kubwa ni the people back in the villages. Unaona? Juzi nilienda kwa function, Wamatangi alikuwa anapeana mahindi na fertilizer. But then unauliza wasee kama hizi vitu zinawaka. Nasikia mahindi hata imei. Kanakuwa tu kadogo but it does nothing. Hizi ni exchequers zinatumiwa vibaya. Unaona? So sahii hata mkisema even if someone tuseme hata hao ma MP wamefanywa kuwa nini? Kuwa CS.
Hata sahii msee akiweza enda kurun huko, it will be hard juu ujua wasee wako na pesa na bado propaganda yao bado inauzwa vizuri huko, unaona? So mimi nasema sahii the only solution we have is tujipange, unaona? We defund any politician. Mimi hakuna politician napenda. Take for example Babu Owino. Babu Owino sahii minimum yake hata si anything Gen Z. Ye ni venye bado atabaki kwa in power. Niliona alienda kule mazishi ya bro Eric Omondi, may he rest in peace. But hata iko ni kama mazishi, ilikuwa ni kama kampeni ya nani? Eric Omondi. Eric Omondi akiwa kuja kwa MP atakuwa kaa nani, anaitwa nani? Huu wa Lang'ata, Jalango. Unaona? So sahii Babu his main aim ni marafiki wake waingie government. Na utadhani wanavai na party gani? ODM. Most of them watakuwa under ODM. Unaona? So which actually means hata wao wenye watachaguliwa hakuna kitu watafanya. Wote watakuwa maflops, maflops kama nani, Jalango. Unaona? So sasa hivi naona the only solution we have ni tujipange vizuri. In that kama tutaamua ni 2027, majority itatoka from this revolution. Unaona? Jo ita make sense tuseme mtu kaa Kimuzi aelectiwe. Okay, Kimuzi ameingia government, what next? Hauwezi pingana nao wasi juu first hauna pesa, secondly hautakuwa na ile power ya kuongea. Unaona? Unaingianga huko unakuwa flop tu. Juu hakuna kitu unaweza leta kwa table uambiwe tutafanya according to you. Unaona? Unaingia kwa gava unageuzwa. Hiyo ndio inakuwa situation. So sahii mimi naona kama tutaform political party it must be strong in that tukiingia 2027 majority, we must take the majority part. Unaona? Si ujua tupigani na Ruto peke yake, tunapigana na nani? Ruto and Raila. Unaona? Sasa Joho akirudi in his county to talk to the people, wataanza kufurahia, waseme at least tumepewa cheo. Unaona? And that's the person unafaa kupigana na yeye kuingia kwa government. Unaona? Sasa sisi tuko na power ya media, TikTok, X, but then again hata tukiingia kwa elections huko chini we might fail. Unaona? Juu atasema ndio Gen Z wako na revolution but they don't have the capability. That's one thing hawa si wanatushindia. Unaona? Alafu tusipofanya hivyo bado ama utaona wasee wakibai ukiwa vocal be bought out. Unaona? So bado itakuwa a big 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 challenge. But my main point ni ati tusikubalie ni politician. Mi hakuna politician naonanga akifanya anything right. Kwanza Kiambu is only Kiambu na Nairobi are the two critical counties kwa hii Kenya. Unaona? But ingia Kiambu hata kwa anaitwa nani wa Githunguri, Gathoni wa Muchomba. Ingia huko kwake barabara hazipitiki. Unaona? She was busy hapa yapping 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 yapping, lakini hakuna kitu anadu. Unaona? Atafanya tu project moja, hire out media, wakuja wa air out and then akai msee fiti. Na hiyo ndio inatuletea shida. Unaona? Sasa hii ni tujipange on how tutaangusha hawa wasee. Juu sasa mi naona 2027 inaweza kuwa mbaya. Ruto akisha combine na Raila itakuwa mbaya, na solution yao itakuwa now bring back the prime minister's position. Kwa nini? Juu sasa wataangalia kuna president, deputy president na prime minister, ndio sasa wakuwe all inclusive. Alafu prime minister atakuwa deputies wake wawili. So Ruto akifanya hivi obviously atakuwa amewacapture wote, government na opposition. Alafu tutabaki wapi sisi? Unaona? So sahii tujipange strong, na kama tutaenda protest ingine kubwa, sahii numbers zimereduce.
Watu wameanza kureduce reduce, unaona? So the only option ni kama tutai hata panga nini protest ingine kubwa. Mimi nafikiria, kama I'm wrong, someone can correct me. Universities pia wa suspend learning for a whole day, watu watoke streets. Kiambu na Nairobi iko na over 4000 students, university students, unaona? Kila mtu akitokea tu penye shule yako yao iko, and then they make noise, bado itasaidia, unaona? But sasa tunaona system like Duale when he was the majority leader, Duale ndio alifanya hata student leaders wakuwe diminished, unaona? Juu the power UN had back then si the power iko nayo sahi. Nao wase ndio wako kwa gava, unaona? So sahi we must think of a way venye tutaleta kila mtu on this movement. Kama ni university, let them cancel one day, watu waingie protest, tutakuwa na large numbers of people. But tukiendelea hii yetu tuna nini kelele kelele kidogo, unaona sahii numbers zinaenda zikireduce, unaona? Sahii wase wameona Ruto ameleta opposition and people are backing down juu tunakaa defeated, hakuna kitu tuko nayo, we don't have the money.
Kotlin, Kindly wind up juu watu ni wengi sana.
Sawa sawa, basi acha nimalizie. Nasema tujipange in that hata kama tuta election bado zitakuwa 2027, we must take the majority of the seats in the government, and that's the only way we can change hii Kenya. Thank you.
Sincerely, then Farah, then Davis. Wanjiru.